Mimi niliona wakati ambapo hawa walianza kuchezea Sifuna ya kwamba wataona tunawalani na tunawalani kwa sababu wameuza chama cha Raila Amolo Odinga. Wameuza ama washauza? Si wauza? Wameuza. Na huyo Raila Amolo Odinga yuko hapa, namwona Raila hapa ndani. Raila yuko hapa, Raila yuko hapa, Raila yuko hapa, Raila yuko hapa. Ukiona Sifuna Raila ambaye ameitia na ujue Muliro yuko hapo ndani, na ujue Orengo ya TNKD yuko hapo ndani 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 ndani. Langu ni hili, langu ni hili, tumeanza safari. Muliro yuko hapo ndani, na ujue Orengo ya TNKD yuko hapo ndani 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 ndani. Langu ni hili, langu ni hili, tumeanza safari, tumeanza safari ya 2027. Akishinda ni wizi, akishinda ni wizi. Na mara hii tunasema hakuna wizi, tutasafiri sote Nairobi na kuingia kwa State House tukingojea kura. Hakuna kwenda kotini, ni nyinyi mtakuwa hakimu na koti kuu. Raila alikuwa na mkataba na Ruto, na hiyo akakiuka hizo mkataba kila moja. Alisema hataua watu, wameua majaua. Juzi nimeenda Busia, aliua vijana watano kwa siku moja. Alisema kwa Raila hatavunja chama ya Raila, amevunja ama hashavunja? Si amevunja ODM? Alisema hali ya maisha, gharama ya maisha itashushwa iwe chini. Gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Iko chini ama iko juu? Na huyu Ruto ni mnafiki namba 1. Mnafiki ana sifa tatu: ni muongo na hawezi kutimiza ahadi. Ruto huyu alisema ya kwamba hii katiba ni mbaya, akaenda Kenya nzima. Ruto went around the whole country saying that this constitution is not fit for Kenya. Lakini wakati ametangazwa kama rais, alikuwa wa kwanza kuchukua hiyo katiba kuapa ya kwamba yeye ndiye rais ya Republic of Kenya. Rais ya manake mimi simtambui. Mimi simtambui. I don't recognize Ruto. And the whole country does not recognize Ruto. Na alisema ya kwamba vijana watapata kazi. Mmepata kazi kweli? Juzi walitangaza kazi katika polisi karibu 300,000 jobs, which meant that each county should get at least 10,000 jobs.
Each county should get at least 10,000 jobs.
Yaani katika ward ungekuwa
Yani katika ward ungekuwa na polisi karibu 60 ama 70 ambao wameajiriwa kazi. Kuna watu wamepatiwa kazi kwa polisi. Bungoma mmepata kazi? Ama kwa jeshi mmepata kazi? Mmepata loni ama ya SHA inafanya kazi? Sasa dawa ya Ruto ni kupeleka yeye, dawa ni kupeleka yeye wapi huko? Wapi huko? Na mimi nataka niape kwamba mimi nilianza kazi hapa Hapa Kitale na Bungoma na Muliro, nikafanya na Wamalwa, sasa nafanya na Sifuna. I am to tell you we are going to walk this journey together. Together we are going to win. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Joy, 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 joy. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Gavana. Sasa mimi nataka kuleta Sifuna, si ndio? Na mimi nimeambia Sifuna omwana lamala kachesi chose bamuloka bamuweyaisya kage khupa mungu maye wewe khumulemanya si ndio? Unaweza khwamulongile sakere nyuma tawe kalinde khumanga mama. Sasa tulia, niwalete rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa.
Asante DJ Spider, asante viongozi, mnaweza kuketi chini. Bungoma oye! Bungoma oye! Mzee baba, keti chini, kuna swali nataka kuuliza hapa, mnaniona vizuri? Katikati mnaniona vizuri? Pale juu Asekona House mnaniona vizuri? Kwa reli pale mnaniona vizuri? Hapo mnaniona vizuri? Na hapa je, juu ya mitambo mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nimeanza siasa zangu kwa hii kiwanja. Kuna wakati ambapo nimejaribu kuwa mbunge wa Kanduyi. Hawa jamaa wa Kanduyi wakaniambia, wewe Sifuna, tutakutuma Nairobi. Nikajikuta nimekuwa seneta wa Nairobi, nikapata baba Raila Amolo Odinga akanipatia majina mengine. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua baba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM wamenyang'anya mataji yote ambayo nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua baba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM wamenyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliniwachia. Lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyenitoa hapa kufika nafasi ambayo niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa. Nani mlininyang'anya vitu yangu? Mnawajua, mnawajua, mnawajua. Sasa mimi nataka niwape moyo watu wa Bungoma. Walisema hapa Bungoma ati sijui ni ngome ya nani, walisema ni ngome ya nani? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu tumetembea Kenya mzima, tumeweka kikosi pamoja, kikosi moja hatari sana. Mlinituma kule, nimeenda.
Taifa hili letu la Kenya. Niko na ripoti yenu watu wa Bungoma, hakuna kura ya Kasongo. Mheshimiwa Kawira Mwangaza na yeye pia nzige walimpitia, yuko hapa, akawaambia Meru hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kuru, tumeenda sehemu nyingi katika taifa hili letu la Kenya. Niko na ripoti yenu watu wa Bungoma. Mumesikia vile Mheshimiwa Natembeya amewaambia hii kitu imeiva ama haijaiva? Imeiva haijaiva? Sasa Kenya mzima inaangalia wasikie watu wa Bungoma mnasema. Nataka leo ngoja tu, nataka leo mseme mpaka ifike mpaka kwa Rushai. Mahali huyo jamaa yuko, ndio anapigia simu huko amwambie ni kubaya. Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Hapa kuna kura ya Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka niseme hapa Bungoma, mimi sina deni yenu, nyinyi ndio mko na deni yangu, kwa sababu tangu nianze siasa mmesema mimi wakati huu wote ambao nimekuwa mwanasiasa, labda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumejipata katika nafasi hii. Mlinijua kama katibu wa chama cha ODM. Hakuna mtu ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa pale kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa rais wa nchi hii. Sasa wale ambao hawajui, siku ile baba amekufa, tulikuwa tumepanga mkutano kule Kajiado, nikapata message, nimeambiwa Amolo ametuacha. Ilinivunja moyo sana, tukafunga mkutano wa Kajiado, sisi wote tukaenda kwa Mama Ida Odinga, tukangojea Oburu, alikuwa anatoka Kisumu, akakuja, tukapelekwa pale State House. Kufika State House, unajua mimi nilifikiria Oburu ndiye atatangaza kwa taifa kwamba baba ametuacha as the head of the Amolo family or the Odinga family. Nikafika pale wakaniambia mambo ya state protocol, ati Kasongo ndio anatangaza kifo ya baba. Iliniuma sana, iliniuma sana, ilinivunja moyo, kwa sababu miaka yote Kasongo amekuwa akijaribu kumwangamiza baba Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye baba mwaka 2023 tukipigana mambo ya unga. Nani alikuwa anapiga baba tear gas kule Embakasi South? Si ni Kasongo? Si ni Kasongo? Sasa anajifanya ati yeye ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa baba Raila Amolo Odinga. Wakati mimi bado nimejaa na majonzi, naambiwa Sifuna, leta passport yako, wewe ndio utaenda kuleta huyo rafiki yako Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Nimejikuta kwa ndege na watu ambao ni nzige, wale ambao walikuwa wanamwandama baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote, ndio mliona nilikuwa nalia machozi kwa hiyo ndege, kwa sababu nikiangalia mimi sioni marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Siku gani Murkomen alikuwa rafiki wa baba Raila Amolo Odinga? Siku gani? Sasa yeye ndiye anaenda kuleta mwili. Bwana, watu wetu, wacha niwaambie tu, kama sijawahi lia kwa maisha yangu, hiyo ndege nililia, nililia sawa sawa. Tukafika Mumbai tukaleta baba yetu. Mimi kushuka nasikia wakora tayari wameandaa mkutano wa chama, ati wamemweka Oburu, yeye ndio party leader wa chama cha ODM. Na wakati huo sheria ya chama cha ODM iko pale na manaibu watatu wa baba Raila Amolo Odinga, akiwemo Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Abdul Swamad na Mheshimiwa Simba Arati, gavana wa Kisii. Matarajio ya wanachama wa ODM ilikuwa kwamba hao watatu waketi waseme, wewe unaweza kufanya mwezi mmoja, mimi nifanye hiyo ingine, alafu nini tufanye uchaguzi. Tumejaribu kupambana. Katika mazishi ya baba nilitoa ahadi, mimi sitokuwa mwenye kuvunja chama cha baba Raila Amolo Odinga. Nikisimama hapa Bungoma, I am very proud kwa sababu I kept my promise, my boss. Wamenifukuza mimi, sio mimi nimevunja chama cha ODM. Kwa hivyo nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma leo. Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma. Wale wote ambao mlikuwa mnaamini chama cha ODM, mturuhusu tutafute njia nyingine.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Undugu heri kufaana, sitasimama.
Bungoma oye! Bungoma oye! Matatizo yangu yote ndani ya chama cha ODM yalianza wakati niliposema sera za chama cha ODM haziambatani na sera za chama cha UDA. Hatufanani mimi na William Ruto, hata ukiniangalia kwa pua yangu na yake. Hii mnaona tunafanana sote. Hii masikio ina kama ile yake. Sera zetu hazifanani. Maanake chama cha ODM kimejengwa juu ya misingi ya kulinda haki za kibinadamu, kulinda demokrasia. Lakini unataka kuniambia ati mimi Sifuna naweza kufanya kazi na mtu ambaye anaweza piga tear gas ndani ya kanisa? Haiwezekani. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye anasema vijana wapige risasi kwa mguu. Mimi hiyo siwezi kufanya. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye anaibia wananchi wa kawaida, alafu anakuja hapa anawadanganya na vitu ya empowerment, anawaletea pesa wakati amewekea ushuru. Nataka nishukuru viongozi hapa wa Bungoma. Viongozi wa Bungoma wakianza na Jabu Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa ni viongozi wa kweli hapa Bungoma, kwa sababu wakati Kasongo amenunua bunge nzima atuwakilishe banana bill, hawa wanaume wawili walisimama nyinyi. Na mimi najua tukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Hawapigiwe kura, wapigiwe kura, wapigiwe, wapigiwe. Nataka kwa njia spesheli nimshukuru gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Komando George Natembeya. Unajua watu walikuwa wanafikiria ati mimi na Komando tutagombana. Hawajua tunaweza toa timu moja ya kutoka jamii yetu hii tupambane na huyu Kasongo. Mheshimiwa Komando, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wananchi wetu hawa, tukiwa hapa nyumbani kwetu, nataka niseme asante sana kwa sababu ya wewe kusema utaweka kando azma yako ya kuwa rais, ukasema utasupport mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna, kwa sababu akiingia hata na wewe unaingia. Sio kwa sababu mimi ati ni mzuri kushinda Komando, si ati Komando hawezi kuwa rais, lakini amesema ndio tumalize ile kasumba ya kuvurugana hapa West, turangisie mmoja na akiingia sisi wote tutaingia. Pigia makofi Mheshimiwa Komando. Niendelee nisiendelee? Sasa vile nimewaambia, tutembea na hii kikosi mzima hapa. Kusema ukweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia. Hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae nganga, mfuate ule mfano ambao uliwekwa na ndugu zetu wa Kabuchai, mfuate na ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Ol Kalou, ya kwamba kila mtu ajue kwamba ni haki yake kupata maendeleo. As long as unalipa ushuru, kujenga barabara is not a favor. Na sisi hatutapigia mtu makofi kwa kufanya kazi yake. Lakini William Ruto, watu wa Bungoma wamesema ni kuambie kabla ya uchaguzi wa 2027 pia wanakudai mitungi ya gas. Mitungi sio wanakudai viatu vile ambavyo ulipeana Ol Kalou. Wanataka utuletee meli yetu. Moja tuweka hapa Khalaba, ingine tuweke Kitunga. Tuiangaliange. Wanajaribu kumwambia maendeleo haiwezekani, kumbe inawezekana. Wanataka kutumia ile maendeleo kama ile nini inaitwa nini, mahindi ya kurushia kuku. Mfanye ile kitu watu wa Ol Kalou wamefanya, si ndio? Wangapi wanasema pesa ikuliwe, lakini kura tutapiga mahali ambapo. Sasa mimi nataka nikamilishe kwa kusema nimekuwa hapa Western, tulianza kule Busia, wamekubali. Tumeenda Kakamega, wamekubali. Tumeenda Wamekubali. Mnajua wamengoja kina nani? Mali yanu eyenywe eyenywe palembeni mwana mutatembea na sisi, munanichocha munanichocha. Hii ni moto ya masakari, ya masakari, ni ya magazeti. Nikageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele. Asante DJ, huyo ni DJ wa baba. Tuliondoka na DJ, tukaondoka na wananchi, tukaondoka na kila kitu. Mungu akubariki. Asante sana DJ. Jambo la mwisho, mimi nataka kuambia kwamba safari hii tunaweza kuifanikisha. Wanasema kuna pesa. Leo tumetoka Kitale, tumefika Kiminini. Leta hiyo debe ya hiyo pesa. Ngoja kwanza, kuna debe ya pesa tumepewa na wananchi. Nataka muone vile imejaa ma 50 bob, ma 10 bob. Munaona hii debe iko na pesa ya watu wa Kiminini, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu ya Kimilili. Wamesema Sifuna, tutakuwekea mafuta ya kutembea Kenya mzima. Ndio imejaa. Unaona vile imejaa? Na wengine wanazidi kutuma. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma, nimeona pesa yenu kwa hii debe, nimeona hiyo pesa kwa kweli. Nataka muamini kwamba ni vizuri ama ni afadhali kiongozi akuwe na deni ya wananchi milioni 10 kushinda akuwe na deni moja ati ananipea mimi ni bilioni 1, alafu nakuwa na ile pesa kila siku kunywa chai hapa asubuhi. Tuko kazi ya kufanya, sio? Tutaendesha kampeni yetu kwa mfumo wa wananchi. Nawahakikishia kwamba tukiingia pale, hata nikipunguza bei ya mafuta na shilingi 10, nimesharudisha bei yenu, sio? Nitakuwa nimelipa. Haya, asante sana. Nikiweza kutoa hii housing levy ambayo inanyanyasa wananchi, sitakuwa nimelipa deni yenu. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba Mungu yuko kwenye hii safari, na for as long as nyinyi wananchi mtasimama nyuma yetu, sisi hatutawaangusha. Asanteni sana, Mungu awabariki Bungoma. I will always be your son and I will make you proud. Thank you very much and God bless you.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Osotsi kuja. Mheshimiwa Osotsi, kati ya wale ambao wameanzisha Linda Mwananchi, Senator wa Vihiga, incoming governor wa Vihiga, Mheshimiwa
Bungoma oye! Haya, sasa mimi kwa ufupi, ya kwanza, hii safari ambayo tuko nayo na Mheshimiwa Sifuna, nataka mnisikize vizuri. Tulianzia pale Kakamega, ile hoteli inaitwa Golf Hotel, ambapo baba miezi 3 kabla afariki alikuja pale kwa mkutano ya chama cha ODM, na pale walikuwa wamepangia Sifuna njama, walikuwa wamepanga njama ya kumpiga kelele Sifuna, lakini kufika pale, wakati Sifuna alisimama kuongea, badala ya kupigia haya, na msianze.
Mkutano. Babu anakuja. Ngoja. Sasa sikiza, mimi ndio nitaita babu. Nitamuita. Sawa sawa. Sasa munisikize, mimi ndio nashindana na Sifuna. Nasema kwamba hapo ndio sasa baba alisema msemaji wa chama cha ODM ni Sifuna. Mheshimiwa gavana wa Kisumu ambaye ni mzee tunaheshimu kama Orengo hapa akasema kwamba Sifuna is the future leader of this country. Mnaona hiyo muni? Tumeona na tumeona hiyo mkutano wetu wa kwanza kule Busia, akasema sisi ni moto wa karatasi. Hiyo moto wa karatasi imeanza kusoma, ndio naona Kasongo ameogopa, mpaka ameogopa, ametuma sasa wazee watembea. Mnaona hiyo mkutano wetu wa kwanza kule Busia, wakasema sisi ni moto wa karatasi. Hiyo moto ya karatasi imeanza kuwasoma, ndio naona ameogopa, mpaka ameogopa, ametuma sasa wazee watembea hapa na pesa. Sio kama mnajua, mnawajua ati wanatembea na pesa, wanafanya empowerment. Watu wa Bungoma na watu wa Western, tunataka kuambia hivi, mkipata hiyo pesa mchukue, mkule na muweke kwa benki shilingi 10 ama 20 ama 50 ama 100, si ndio? Alafu shamba muulize mtungi yetu ya ardhi iko wapi? Maji yetu iko wapi? Ndege yetu iko wapi? Kila kitu yetu iko wapi? Nataka kusema hivi leo, kuanzia leo, mtu yoyote ambaye anakuja kwa jamii yetu mambo ya siasa lazima apigie wa Edwin, lazima apigie wa Edwin, na anakuwa amepata kibali kutoka kwa komando, amepata kibali kutoka kwa uongozi, amepata. Na sisi tunasema hivi, Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate, akae na wengine kama ni candidate. Mambo ya kupelekwa hivi hatutaki, si ndio? Mnakubaliana na mimi? Na sisi tunaenda kutengeneza chama. Hiyo chama Orengo atakuwa ndani, hiyo chama Babu atakuwa ndani, hiyo chama Sifuna atakuwa ndani, hiyo mimi nitakuwa ndani, hiyo chama kila Linda Mwananchi watakuja hapa utakuwa ndani, si ndio? Ndani na tutasonga mbele, si ndio? Na nyinyi wote mtakuwa ndani. Wangapi watakuwa ndani? Nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Sasa wacha niseme hivi, kuna wengine watatu ambao wanatusumbua hapa. Wamesikia Sifuna nyota ya panda, hao ndio badala ya kusaidia Sifuna, hao ndio wa kwanza wanaanza kusema Sifuna ni masikini, hana pesa. Sasa mimi naambia Sifuna, wewe ni kiongozi wa masikini wote wa Kenya, si ndio? Na wale waomba, tafadhali msikuwe na roho mbaya. Na nikitaja jina ya mzee mnasema your time is up, si ndio? Nikitaja jina mnasema time is up. Weta, weta, Mudavadi, Mudavadi, Oparanya, Atwoli. Tunakuwa na heshima na vijana, sisi tunataka tusonge mbele. Wacha sasa nimuite, nimuite, nimuite.
Asante sana, asante sana, asante sana. Vijana, vijana, wazee team, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe, bana befu mrembe, mrembe hande, mrembe swa, mrembe te, mrembe mia. Bungoma mpo, Western mpo? Nione kwa mikono wale ambao wana furaha siku ya leo. Pale kando nyinyi ni nani? Hapo katikati nyinyi ni nani? Na pale kando, na pale kando, na kule mwisho, na hapa tuko na nani? Kwa hivyo sisi ni asanteni sana. Mbele yenyu mko na Babu Owino, na tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba, hata ba. Asanteni sana watu wa Bungoma. Siku ya leo tumerudi nyumbani. Nakumbuka nikikuja hapa nikikampenia Raila Amolo Odinga 2022 ili awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa na nikawaongelesha, nikawaambia tafadhali pigeni Raila kura. Kwa bahati mbaya Raila alikuwa anapigiwa kura kisha ananyang'anywa kura. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Na nimekuja na kijana wenyu. Sasa huyu ni wenyu, sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Kwa hivyo 2027 tuko na kijana wetu pia. Kijana ambaye anaitwa Sifu. Anaitwa Sifu. Mheshimiwa Sifuna, mimi najua umeteswa sana, umeteseka sana. Huyu Sifuna, mimi nikifukuzwa ODM, mimi nikifanyiwa mambo mingi, nilikuwa naenda kwa ofisi yake, tunaongea naye wawili. Yeye ndiye alikuwa ananiconsole, ananiambia babu, usijali na wewe. Ndio maana siku ya leo niko na wewe Omwami. Siku ya leo niko na wewe Omwami. Na mimi nataka niwaelezee wana Bungoma, Waluya, bana Befwe, hii kitu umeletewa hujaletewa? Nani ako na kura hapa ya kupigia Sifuna? Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, tutatembea na wewe. Tulianza kutembea, saizi tumeshaenda kwa 16 counties mpaka ya leo. Na bado tunataka kwenda kwa 47 counties, 290 constituencies, over 1400 wards, na kila kijiji itakuwa kura. Kila ward itakuwa ni kura. Kila constituency itakuwa ni kura. Kila county itakuwa ni kura. Na ninakuomba Mheshimiwa Sifuna, ukitoka hapa Western twende kule Nyanza, tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G, Riggy G ria, Riggy G ra, Riggy G tibim, Riggy G tiagas. Kule tukifika Central tutapata Riggy G.
Weko weko
Asante. Kisha tutakaa chini na tukienda kule Nyanza pia tutaona Orengo ako hapa. Huyu ni baba yetu, huyu ndiye anatupatia wisdom. Huyo Orengo, hata mimi nikiwa jela, mimi najua kwa wajumbe wote hapa nchini Kenya, mimi ndiye nimeshikwa mara mingi sana, na mimi ndiye nimelala kwa cells mingi sana, na wakati wowote nilipokuwa nikishikwa, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo hajawahi niwachilia, na ametushikilia kama watoto wake. Sisi, mimi na Sifuna na Patrick na viongozi wote Osoti na Natembeya, sisi tunataka Mheshimiwa Orengo akae nyuma yetu, anatuambia babu, kanyaga pale, panga Northeastern, panga Garissa, panga Central, panga Nairobi, panga Nyanza. Tuambie na Sifuna tupange everywhere. Kisha yeye mwenyewe tukikanyaga pabaya anaturudisha nyuma, si ni hivyo? Kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027 tunataka tukishakuja pamoja, kabila zote tulete moja, kwa sababu shida ni shida. Shida ya Mluya ndiyo shida ya Mjaluo, shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mkisii, shida ya Mkikuyu ndiyo shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkenya ni shida. Mtoto akifukuzwa shuleni, mzazi ambaye ni Mluya akifukuzwa kwa sababu karo ya shule iko juu, hata yule mzazi ambaye ako Ujaluoni na mlima pia ako na hiyo shida. Ukienda kwenye hospitali utapata wazee wetu hawana pesa ya dawa. Yule mzee ambaye ana pesa ya dawa kwenye hospitali akiwa anatoka kule Ukambani ni vile vile ni the same na yule mzee ambaye anatoka kule Kisii ambaye pia hana pesa ya dawa. Kwa hivyo shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya, na shida ya Wakenya namba kwanza, gharama ya maisha. Na before nikuje hapo, kwa hivyo hii tukiungana kama Wakenya wote, wewe toka tafadhali kura 2027. Ukishapiga kura raundi hii hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya State House. Tunatangazwa tukiwa wapi? Utakuwa wapi? Kwa hivyo anza mwendo, ukishapiga kura chukua gari. Kama ni gari la moshi, kama ni hiyo meli utaletewa hapa, kama ni tuktuk, kama ni matatu, ingia ndani, kuja Nairobi. Mimi mtanipata pale mbele. Nikishakuwa gavana wa Nairobi, mimi ndiye nitawapeleka State House kungoja kura ikitangazwa. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Shida ya kwanza ya Mkenya ni gharama ya maisha. Tunajua hii nchi imejengwa kwa jasho la wakulima, imejengwa kwa jasho la wakulima, lakini hao wakulima siku ya leo hawana mbolea ya kuweka kwa shamba. Ukiangalia mahindi imeharibika, mvua hainyeshi, ukiangalia miwa haimei, na ukiangalia Nzoia imeuzwa. Uliambiwa utapewa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Nani hana kazi hapa? Jambo nyingine, hii nchi imejengwa kwa jasho la vijana, na hao vijana hawana kazi. Hii nchi imejengwa kwa jasho la Wakenya, na hao Wakenya ndio wanauliwa kila siku. Tunaambiwa huwa Wakenya, ukienda maandamano huwa Mkenya, ukienda wapi wewe kama kijana ambaye utatumiwa kama goon, tafadhali sisi tunakutetea. Sisi tumekuwa tukichanga kwa paybill yetu ili tufanye campaigns. Ukipewa 500 kuja tutakupatia 1000 wewe kama ni goon. Unatuelewa vizuri? La mwisho, nataka niwakumbushe kijana, mimi nikikuangalia najiona na ninakumbuka maisha ambayo nilitoka, maisha nikiuza chang'aa. Kwa hivyo kijana, wewe mwenye uko hapo, najua huna ajira, najua unaamka asubuhi mapema, bibi anakuuliza maswali jioni ukirudi, lakini hakuna pesa.
Hakuna karo ya shule, hakuna kodi ya nyumba. Lakini usijali, usihangaike. Huyu Mwenyezi Mungu, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, huyu Mwenyezi Mungu na Linda Mwananchi watawatoa kwenye shida. Sasa nichukue nafasi ya kipekee ya kuita mheshimiwa wa Gen Z, mheshimiwa ambaye ako hapa siku ya leo, mheshimiwa ambaye anaenda kuwa gavana huko. Okay, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu mheshimiwa pia aliteswa sana, atawaambia venye ameteswa. Na ameteswa na kijana wenyu hapa Weta. Sasa nataka msikize kwa mheshimiwa.
Harambee! DJ, hatuna wakati. Harambee! Hapana, hamna energy kabisa. Watu wa Bungoma mmechoka, mmechoka. Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, Wetangula, Wetangula na Lusaka aende kabisa, sivyo? Mimi naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa kule Kisii, Kitutu Chache South. Mimi nimeteswa na huyu ndugu yenu hapa anaitwa Moses Wetangula. Yeye hataki watu bunge ambao wanasema ukweli. Ndio sababu tumekuja hapa leo kusupport kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya. Ati nyinyi ni nani? Ninyi ni nani? Ndio tunasema hivi, tuungane kama United Opposition na Linda Mwananchi, ndio tuweze kutoa huyu Kasongo. Leo hapa nimeleta salamu za Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanazipokea? Mmezipokea? Sasa nataka niwafunze wimbo moja. Weka mkono hivi, nikiwauliza people power mnajibu our power. Nikisema our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Hapa kuna mafala wa Manchester United. Na wapi sauti ya champions wa Arsenal?
Haya. Kwa hivyo sisi watu wa Nduthi ni wa Chelsea, hakuna hata kushangilia. Chelsea iko wapi? Wacha sasa nichukue nafasi ya kipekee kuita huyu ni Gen Z candidate. Hakuna mtu ambaye Gen Z wanapenda kama huyu kule Machakos. Mheshimiwa Patrick Makau ambaye anachukua gavana kule Machakos.
Thank you, thank you. Anatosha gavana Nairobi ama hatoshi? Murembe swa. Murembe mia. Murembe te. Sasa hapa ni Bungoma. Wewe unaniona vizuri? Hapa ni Bungoma. Wacha nikuulize, mimi umesikia kwangu ni Machakos. Na watu wa Machakos wote wamesema ni Sifuna. Je, wewe? Je, wewe? Niwaambie kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa na Mungu ama hakuwa anapendwa na Mungu? Na sasa kama yeye alifanya Edwin Watenya Sifuna kuwa Secretary General na mtu mwingine akamnyang'anya ni Sifuna. Je, wewe? Je, wewe? Niwaambie kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa na Mungu ama hakuwa anapendwa na Mungu? Mimi vile nimekuja hapa Bungoma, nimehurumia marafiki zangu ambao wametoka hapa wako na.
Alimo sindu omwana yino alimo sindu inywe omwana wenywe alimo sindu.
Mwana wa wanyenje sengenda mbabolera
Waluhya Mungu amewabariki. Jana nilisema Waluhya ndio Kenya mzima inajulikana kuzalisha.
Kwa hivyo Kasongo anaenda, eh? Kwa hivyo Kasongo anaenda. Alafu mimi vile nimekuja hapa Bungoma, nimehurumia marafiki zangu ambao wametoka hapa wako na
bandu chinju bang'ona kamechi bona barera sitima ayeta basomi ayeta busomi bana.
Kama ni moja, short pia ni nichukue hii nafasi ya kipekee, kuita mheshimiwa kutoka kule Kaiti, Mheshimiwa Joshua Kimilu. Iko wapi salamu ya Mheshimiwa Joshua Kimilu? Makofi.
Haya, harambee! Kila mtu akae hivi. Haya, twende. One time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Mimi nimeitwa Kimilu, nimetoka Kaiti huko Makueni. Na kama vile Sifuna amesema, alikuja Makueni akapata huko, tunasema ni one term. Na siku ya leo wakati nilikuwa nakuja hapa nikatuma salamu na Kalonzo Musyoka, mmezipokea? Asanteni sana. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba wale ambao wanafikiria sisi hakuna mahali tunaenda, tumeshikana. Kijana wenu anaitwa Sifuna, tutahakikisha tumekomboa hii nchi. Harambee! Na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, hao Wakenya wote unasema hawana akili, kwani wao wamefanyia Mungu nini akupatia akili peke yako? 2027 hao watu watakuvuta, hata wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na wako na akili. Harambee! Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, kwa sababu ameua watoto wetu, nataka tumpatie red card, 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 red card. Asanteni sana.
Huyo ni mheshimiwa wa nguvu sana. Sasa nachukua hii nafasi, mko na kijana wenyu wa hapa kutoka hapa Kabuchai, mheshimiwa ambaye Babu Owino ndiye alikuwa the best member of parliament in Kenya. Number 2 alikuwa ni Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa, karibu.
Bebungoma mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te. Sisi tunakubali, tumekubali ile ambayo imesemwa yote. Sisi kama tunatembea, sisi hatuwezi kubali ni kwamba Sifuna anaenda kwa debe na mwezi ina wasahu, tunaenda na Sifuna mpaka kwa debe, tunaenda aka Mungu kwa makukubonemo ni kumwezi kwenda kuno kwa munane emoni iliko na mwezi aliko Edwin moni iliko na mwita haki ya Mungu akhelu hakukhebani. Mimi ndio mbunge wa Kabuchai. Asante, asante, asante. Emoni iliko mama ukibona omwana ino kayile. Basi Mheshimiwa Baba, una asante. Mimi niko nyumbani siwezi ongea mambo mingi na mwezi inosi ndisa rusisi ekwena mumechi bantu befe mwembe senakipile khungaki mala lundi 2027 haki ya Mungu Edwin Sifuna ohoja kubona William Ruto macho kwa macho, moni kwa moni, kifua kwa kifua, mala ingine State House uende kutando cha State House.
Hey, uzuri wa huyo mheshimiwa hata akiongea kazi pia anafanya, si ndivyo? Sasa nachukua hii nafasi Natoka hapa naenda Mount Kenya. Kule Mount Kenya tuko na mama yetu. Huyu mama alishinda wanaume kisha akafukuzwa bungeni, akafukuzwa na watu wachache. Huyu mama alikuwa gavana wa Meru County, kisha wanamdhulumu. Lakini wale nzige yenye Sifuna alikuwa anasema watolewe 2027. Karibu sana gavana Kawira Mwangaza.
Haya, asante. Mimi kwa majina naitwa Kawira Mwangaza, House Governor Meru County. Wakati ma MCAs walileta pamoja na Katelo wakaleta nyokonyoko kutaka kukula pesa za umma, nilisema hapana, nikapeleka mpaka Senate. Na leo nimekuja kumrudishia rais wetu mtarajiwa shukrani, kwa sababu Edwin Sifuna ni mmoja wa alisema mama hana makosa. Kwa hivyo nataka kuambia viongozi ambao wanatumia cheo na ofisi zao vibaya, muda umebaki miezi 12. Tunataka kumpatia Edwin Sifuna aongoze yetu, asonga, ndio sisi kina mama tupate haki. Huko Meru hatusemi Sifuna, tunainua mikono miwili, tunasema harambee, tunafagia sia yote. Nikisema harambee, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee, harambee, Kasongo, Ruto, Mudavadi, Okoa, Sumbua, wachawi, harambee. Na huko Meru watu wameamua ya kwamba ni Sifuna. Tunasema tukiwa Meru, Meru ni Sifuna, Sifuna ni Meru. Tunataka tutembelee, mkuje kwa wingi, muone upendo wa ajabu. Walinyang'anya mama nafasi ya kuongoza, lakini kwa mioyo ya Wameru 90% mimi niko na Wameru na wamesema ile njia nitapeleka, hiyo njia watapitia. Kwa hivyo natangazia Wameru hata walio Bungoma, sisi tuko na Sifuna, na Sifuna ni Meru na Meru ni Sifuna. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Asante sana, mmesikiza mama vizuri. Wafukuza mama, si ndivyo? Hapa karibuni mama, wale waliokuwa rau watakuja wafanye kazi chini yako. Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wewe unafikiria nini kijana? Sasa nataka kuchukua nafasi kukimbia kwenda kule Kisii. Kule Kisii, kule Nyamira, kule Nyamira. Ukiangalia t-shirt za huyu mheshimiwa utashangaa. Wacha kuja tuambie Mheshimiwa Clive Cairo.
Asante DJ. Asante DJ. Bungoma oye! Bungoma oye! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Nimeleta salamu kutoka Nyamira na kiongozi wetu wa kule ambaye anaitwa Fred Matiang'i ameniambia niwaulize harambee! Harambee! Mimi wakati kiongozi wetu Secretary General wetu wakati huo Edwin Sifuna alianza kuhangaishwa, tulimwambia tutasimama na yeye, tutatembea na yeye. Edwin Watenya Sifuna, hiyo ahadi haijaisha, bado tutatembea na wewe hata wakijaribu kukuhangaisha. Jambo la mwisho, ndugu zetu wa Western Waluhya, imekuwa ikisemekana kwamba nyinyi ni rahisi kuwagawanya, lakini hizi siku mbili nimetembea hapa na Komando na Sifuna na viongozi wa Western, nimeona mmesimama kama kitu kimoja. Sasa ni wakati wa kuzungumza kimoja na viongozi wengine ndio tuone taifa. William Ruto, William Ruto, asanteni sana.
Na hiyo t-shirt. Tena tunarudi kule Kisii. Mheshimiwa Engineer Obadia Barongo.
Ni mayouth tu. Karibu mwezi.
Asante sana DJ. Linda mwananchi, mnasema Linda Kanjui, sawa? Linda mwananchi. Haya, William Ruto mahali popote akaa anafikiri ni mchezo. Zama za kale tulikuwa tunafanya ile inaitwa kutingiza kidole, lakini sio ile ya KANU. Tafadhali nitingizie kidole popote walipo waone kwa tuko serious. Wakati Sifuna alikuwa ameanza kuhangaishwa ndani ya ODM, mimi kama
Wakati Sifuna alikuwa ameanza kuhangaishwa ndani ya ODM, mimi kama
Sifuna nyota yake inaonekana. Sifuna watu ambao wako hapa ni maseremala, watu ambao wako hapa ni China, watu ambao wako hapa ni wananchi ambao mapato yao hayazidi ushuru ambao Kasongo amewawekea. Kwa hivyo Sifuna, kila laheri ukisonga kwenda mbele, Mwenyezi Mungu ukuje kuwa hawa wananchi. Kwa mara ya mwisho itingizie kidole kabisa. Ruto! Ruto! Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, tunatoka hapa kule Pwani. Already iko na kingpin yake. Huyu Mheshimiwa Dan Mwashako ni gavana wa Taita Taveta. Angoja tu kuapishwa. Huyu mheshimiwa mkimwona hivi tosh. Mheshimiwa Kingpin wa Coast Pwani, ongelesha watu wako.
Bungoma hoye! Bungoma murembe ganji, murembe so alaikum, wasifiwe. Basi mimi naitwa Dan Mwashako, kwa neema ya Mungu ni mbunge kule Wundanyi, Taita Taveta, na vile babu amesema na vile mbingu zimekubali, mwaka ujao ingia kama gavana pale. Sasa nina mambo mawili tu ya kusema. La Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuingia kama gavana pale. Sasa nina mambo mawili tu ya kusema. La Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuja Mombasa, watu walisema aingie Mombasa, Taveta, akakutana na mapenzi manono manono. Sasa watu wa pwani wananituma hapa, wananiuliza, je, sisi tutamshikilia Sifuna pwani? Je, watu wake wa nyumbani wanasema wao ni kina nani? Hebu semeni pwani isikie, nyinyi kina nani? Niwaombe sana, sisi wengine tutamshikilia, nyinyi mkimwachilia mtakuwa mtu let down, mtakuwa mme let down Kenya nzima. Mheshimiwa Sifuna, leo nimeona wanakupenda hapa nyumbani. Niombe sana ushikane na Kalonzo Musyoka na wale wengine ili tubadilishe hii Kenya. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Harambee!
Asante sana. Kuna warembo hapa wanatamaa sana, nikiwaangalia wako tayari. Mheshimiwa Faith Odhiambo, huyo ndiye alikuwa anatoa majenzi walipokuwa wakishikwa, wakati majenzi walikuwa nauliwa. Mheshimiwa, karibu.
Mrembe, Mrembe handi, Mrembe sa, Mrende te. Leo tumefurahi sana kufika hapa nyumbani kwa Sifuna. Mliona vile Kisumu walijaa, mliona vile Kisumu walijaa na walimkaribisha vizuri. Tunaambiwa leo kijana wetu ni maskini, tunaambiwa kijana wetu ni maskini na kwa hivyo hawezi kukuwa president. Huyu kijana mwenye wazazi wake wamemsomesha, mnasema hawezi kukuwa president. Mnasema ni tajiri pekee ndiye anayekuwa president. Tunasema huyu kijana wazazi wake wamewaandilia mbele yenu. Unaweza kutengeneza supu na kuku hizi tunaona tamu, ukaribisha mtu mwingine akuja kule. Inawezekana kweli? Sifuna amesoma, ametosha au hajatosha? Na mimi kama vile ilikuwa si wa mawakili, alikuwa na mimi kiongozi, na tuna ametoa. Mtatuweka Kisumu, mtafanya tupate aibu Nyanza.
Huyo mrembo anataka kitu Nairobi, atapewa, atapewa. Ametosha, hajatosha? Tena mwingine nikiona hapa, hii ni urembo, si urembo? Urembo si urembo? Mheshimiwa Pauline Njoroge, karibu.
Harambee! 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 Hi cousins. Hi cousins. Ya kwanza leta salamu kutoka Mlima Kenya. Mmepokea? Tulipeleka kijana yenu Sifuna kule Thika, Kiambu County, na uwanja ukafurika, na wakatuambia wao ni Sifuna. Hapa nyinyi mnasema ninyi nani? Nyinyi ndi nani? Wasema na pesa, lakini tunaangazia leo ya kukilia hali na kwa hali wakiendi kijana hatoshi, tunawaambia hata sisi ni vijana. Wakituambia hana pesa, tunamwambia huyo ndio tunataka. Sababu yeye hajaiba mali ya umma. Tumeanzia safari hapa leo, tunasema tukitoka tuende State House. State House. Wangapi wanakubaliana kutoka hapa ni State House? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. La mwisho babu, niruhusu tu. Vile tulianzia hii safari, kulikuwa na wasichana watatu wenye walisimama na Edwin Sifuna, ndio waliprint t-shirts zimeandikwa sisi ndio Sifuna. Kwa TikTok ndio wanafanya kazi kila siku kuensure ati ile mambo tunafanya inaonekana huko kwa mitandao. Ndio huyu mmoja anaitwa Abi Zuena, alafu kuko na Jesse Badi ametoka kidogo, lakini nimpatie salamu zenu. Asante sana.
Mheshimiwa Pauline, mwenye anasema mwanaume atoshi hawezi kuwa mwanaume mwenzake, ni mama tu ama mrembo, si ni hivyo? Amesema Sifuna ametoka, mwanaume ana utoshi na mwanaume mwenzako. Sasa wacha nichukue nafasi kukaribisha
Bungoma oye! Naomba wageni wetu wasitoke. Bungoma oye! Mimi kila mahali nimeenda Kenya hii nimepewa zawadi. Wageni wetu lazima wapewe zawadi, si ndio? Hata hiyo mkombera tunataka huyu Mwashako apate moja leo, asikie sukuma inaingia ama namna gani? So kina mama wetu wameandaa hapa presents, tafadhali wageni wetu wasitoke. Nilipewa samaki nikiwa kwa kina babu wawili, mliona? Hata sisi tuko na vitu tunaweza wapatia, si ndio? Mnashukuru hawa wageni wetu kuja. Kwa hivyo watulitu, hii mkombera hii tunapatia Mwashako yote, na atuletee ripoti baada ya miezi ngapi? Miezi ngapi? Asante sana.
Hey, Mwami, State House yako itakuwa entertainment. Sasa nichukue nafasi, tuko hapa na spokesperson wetu Mheshimiwa Caroli Omondi. Iko wapi kelele ya Mheshimiwa Caroli Omondi?
Asante sana. Hiyo ni maneno ya vijana kama babu sasa. Haya, Mulembe oye! Mulembe oye! Mimi nataka kusema maneno machache tu. Ya kwanza nataka kusema hivi. Nyinyi kama watu wa Mulembe mlisimama na baba safari nne za uchaguzi wa urais. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Ndio sababu hata sisi tunaamua turudishe mkono. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione. Baba alikuwa ametengeneza uhusiano wa jamii wengi Kenya hii, lakini tulikuwa chini ya kama ilikuwa inaitwa ODM. It is not the name of the party that is important, but it is the values that we carry with us. So the time now has come to break away from ODM. And we are going to leave ODM en masse
watu wa baba wote. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono. Kasongo anajaribu kuleta ukora kati yenu watu wa Mulembe. Sasa anapanga kuvunja serikali yake na kutega wenzetu wengine kutoka Mulembe waingie kule cabinet. Mtu yoyote kutoka kapa Mulembe ambaye ataingia kwa serikali ya Ruto kama minister ama kwa cheo kingine to undermine Edwin Watenya Sifuna, huyo ni msaliti. Huyo atakuwa nani? Atakuwa nani? Na ukiona akivunja serikali na aseme amechagua mmoja wenu, ujue huyo ndio msaliti Karoli alikuwa na. Ya mwisho nataka kusema hivi, msikuwe na hofu. Hii ile kitu yenu hiyo hiyo hiyo. Haya, amepata vitu zake. Sasa nataka kusema, mliona Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Walipewa kila kitu, lakini wakatumia akili yao. Tunataka kuona Olkaluya, Olkaluya hapa kwenu. Wangapi watafanya Olkaluya? Hata Kisumu tutafanya Olkaluo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hii mwendo ilianza kule Busia. Hii mwendo ilianza kule Busia. Kule Busia tuko na Daktari Oundo kutoka kule Busia County. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Bungoma oye! Mrembe! Mlibadamu! Siku ya leo nakuja hapa siku ya leo kama Funyula katika kaunti ya Busia. Haya, sisi tumekuja hapa kama watu wa Luhya kusema jambo mawili. La kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta ndoto na kuleta njia kufungulia vijana wetu Edwin Sifuna njia. Tunaomba Luhya wote pahali mlipo, hii ndio wakati wetu, tusikubali hii bahati ipotee. Mimi kama mbunge ambaye nimekomaa, nikikaa pahali na wao nawasaidia kuhakikisha kuwa tumeelekea mbele. Tumewahi pata rais, hatujawahi pata rais. Tulikuwa na makamu wa rais, tumekuwa na minister, hatujafaidia chochote. Wakati huu lazima tupate president wa Republic of Kenya. Harambee! Harambee! Nataka kuomba wenzangu ambao tunatembea na hao, tunapigia asante sana, tuendelee hivyo kuhakikisha kuwa project tulianza tumemaliza. Mwenyezi Mungu abariki na mbaki salama. Asante sana.
Tena nawaitia kijana wenyu, mzee wenyu, mtoto wenyu, Mheshimiwa Simiyu ako hapa.
Haya, Bungoma harambee! Mimi naitwa Patrick Simiyu Barasa. Mimi ndio mbunge wa Cherangani constituency. Esenisoa karusia bubwami bwa mulilo, na ninatoka huko kwa komando na mnamuona hapa, na huko tumesema sisi ni Sifuneted, na nyinyi mnasema nini? Wacha nikipika harambee mnasema.